Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habarini waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwananchi wa kawaida. Nimewaita hapa, kuna jambo la msingi sana, jambo linalohusu maisha ya watu, jambo linalohusu afya za watu. Na mnaweza mkajiuliza kwamba ninazungumza kama nani? Ninazungumza kama mwananchi yeyote wa kawaida, kwa sababu ibara ya 18 inanipa hayo mamlaka mimi kama mwananchi kutoa maoni yangu, kutoa taarifa, kutoa habari kupitia chombo chochote. Kwa hiyo kuna taarifa muhimu sana ambayo nataka kuja kutoa ili iweze kusaidia serikali, tuisaidie serikali ione, ili iweze kuchukua hatua, ili isaidie wenye mamlaka waone, waweze kuchukua hatua stahiki zinazopaswa kuchukuliwa. Jambo ambalo nataka kuzungumza ni kuhusu zahanati bubu. Yaani maana zahanati bubu namaanisha kwamba ni duka la madawa ambalo limesajiliwa ni ADO regulations kwa lengo la kutoa dawa muhimu ama dawa baridi. Ndio mantiki kubwa sana ambayo nataka kuja kuzungumza. Tunafahamu kwamba tatizo au changamoto ya zahanati bubu sio changamoto ya sehemu moja, ila ni changamoto ya sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Lakini swala hili ambalo nimeliona, nimelishuhudia kwa sababu tarehe 7 mwezi wa kwanza nilikwenda Singida wilaya ya Ikungi, sehemu inaitwa Iyumbu. Kwa hiyo hii Iyumbu naichukulia kama case study ambayo itaakisi aina, yani namna vituo vya afya au namna zahanati bubu zinavyohatarisha maisha ya wananchi. Tarehe 17 mwezi wa kwanza 2020 nilifika katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida, kata moja inaitwa Iyumbu, ambapo nilipata kufahamu changamoto kubwa, changamoto nyingi ambazo zinakumba wananchi kuhusu swala la afya. Kwanza, wilaya ya Iyumbu ambayo iko mkoani Singida, kata Ikungi, haina zahanati ya serikali. Yaani ile sehemu kutoka mjini Singida mpaka Iyumbu ni kilomita 115. Wenyewe pale hawana zahanati ya serikali, hawana kituo cha afya cha serikali. Wanategemea sana kituo au zahanati ambayo iko Mgungira, ambao kutoka Iyumbu mpaka Mgungira ni takriban kilomita 22 na 23. So changamoto ambayo ipo, kwa sababu wananchi hawa eneo ambao wapo hawana huduma ya afya, hawana kituo cha afya cha serikali. Kuna kituo cha afya kimoja ambao ni zahanati ya Mzalendo, ambao zahanati ya Mzalendo ni kituo cha afya ambacho ni binafsi. Sasa ukiangalia hapo unapata picha tayari wananchi wa Iyumbu wana changamoto ya afya. Sasa jambo kubwa ambalo limejitokeza, wananchi hao kuwa na changamoto ya afya, kumetokea uwepo wa zahanati bubu. Zahanati bubu ni watu ambao wanataka kujipatia fedha, wameamua kwa matakwa yao, kwa kujua au pasipokujua, kufungua maduka ya madawa. Wewe ukiyaona unaweza kudhani kwamba ni maduka ya madawa, lakini ndani ya maduka ya madawa wamekuwa wakizalisha, wamekuwa wakipima vipimo kama malaria, wamekuwa wakigawa dawa za TB. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitokea kijiji cha Iyumbu. Na bad enough, hao watu wanajitangaza kwa wananchi kwamba wenyewe wanahusika kutoa huduma za afya kwa bei nafuu, wanatoa dawa kwa bei nafuu, wanazalisha kwa bei nafuu. Kwa hiyo wanawatafuta wananchi waende kuhudumiwa katika vituo vyao. Kwa haya ni maelezo ambayo nilikuwa nikiyapata katika kijiji cha Iyumbu na nimepewa na wananchi wenyewe. Lakini changamoto, wamekuwa wakipiga vita kituo binafsi cha afya ambacho kipo pale kimesajiliwa kwa kufuata taratibu zote, wakiwaaminisha wananchi. Hata hizi duka madawa ndogo ndogo wenyewe wanaita, wanaaminisha wananchi kwamba ni hospitali ndogo ndogo, kwa hiyo wananchi waende wakatibiwe.
Sasa changamoto ambazo zimekuwa zikitokea, kwa tunaongea hivi ili serikali ijue, wenye mamlaka wajue, ili waweze kuchukua hatua. Ningeweza kukaa kimya, lakini baada ya kufuatilia jambo hili unakuja kuona lazima nizungumze ili serikali, mamlaka za juu ione aina ya changamoto ambayo ipo inawakabili wananchi. Wananchi wameniambia, wanazungumza changamoto ambazo wamekuwa kukutana nazo, ili muone hili jambo ni gumu kiasi gani. Moja, hivi vituo bubu ambavyo tunaita zahanati bubu, wananchi wanasema tarehe 18 mwezi wa 11 2019 kuna mtoto anaitwa Msele Emmanuel aling'atwa na mbwa. Kwa hiyo pale Iyumbu watu ambao wanahusika na zahanati bubu wapo kama watatu. Kuna kituo, kuna zahanati bubu. Medical personnel yoyote anajua mtoto aliyeng'atwa na mbwa anatakiwa kuhudumiwa namna gani. Balele alichokifanya, alimdunga sindano ya PPF huyu mtoto, akamwekea drip, akamwambia babake nenda naye nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, masaa yamepita, ule mtoto akaanza kubweka. Walivyorudi kwa Balele pale kuna zahanati bubu, Balele akasema mpelekeni kuna hicho kituo cha binafsi cha Mzalendo. Wananchi walipomchukua mtoto kumpeleka katika kile kituo cha Mzalendo, Mzalendo akaona huyu mtoto anahitajika apewe rufaa kwenda mjini. Katika kuandika rufaa, njiani alipompeleka kule mtoto kafa. Lakini kwa mtu ambaye ni medical personnel ambaye ana uwezo, angejua huyu mtoto ameng'atwa na mbwa, anahitajika apewe dawa ya anti-rabies, ambao kama dawa ya anti-rabies hauna, inabidi muandikie rufaa haraka sana au aishi hospitali mjini. Lakini bahati mbaya kucheleweshwa mpaka kwenda nyumbani, mtoto mpaka alipoanza kuweka na mpaka kuja katika kituo cha Mzalendo kuandikiwa rufaa kwenda mjini, mtoto yule akafariki njiani. Hizi ni changamoto ambazo wananchi wa kijiji wa Iyumbu wanakutana nazo. Tarehe 24 mwezi wa 12 2019 kilitokea kifo katika zahanati bubu hapo hapo kwa Balele. Ni duka la dawa lakini anazalisha. Kifo cha Chiku Kimbui ambao alienda pale, uchungu ukawa umembana sana. Alipompokea yule mama akamwacha ndani kwa sababu alienda kusherekea kuachiwa kwake, kwa sababu polisi walimkamata kwa kumkuta na dawa za serikali, wakampeleka polisi, wakamlaza wiki mbili, wakamwacha, hawakumpeleka mahakamani. Walivyomwacha yeye akaja kusherekea. Kwa hiyo siku ambayo mama anakuja kujifungua ni siku ambayo alikuwa anasherekea. Akamwacha mama ndani, kaenda kanywa pombe, karudi kamkuta mama ameblidi, ameshakufa. Na viongozi wako they don't care. Anatoa maiti saa 8, anawapa watu, anasema semeni kwamba amekufa kwa mganga wa kienyeji. Hivyo hivyo kuna mama alinusuruka kifo, wananchi wanakuambia mke wa Saidi Miyunge ambaye hana uwezo na ujuzi wa kujua ni namna gani huyu mama tudhibiti presha yake, ni namna gani huyu mama apate kliniki vizuri, hana ujuzi na kila sio kituo cha afya. Kwa hiyo yule mama alizaa, baada ya kujifungua akapata kifafa cha mimba, Balele akakimbia, mama akabaki hana msaada. Ikabidi wananchi wamchukue wapeleke kwenye kituo binafsi kile cha Mzalendo, ndio akapewa rufaa akaenda mjini. Kwa mnaona namna gani wananchi wanateseka. Kifafa cha mimba ni kwa sababu ya presha na vitu vingi kuanzia mwanzo kwenye kliniki. Kama laiti wananchi hao wangepewa kwamba hivi vituo vingekuwa havipo, hawa wananchi wangepaswa kwenda kliniki. Hata kama hakuna hospitali ya serikali, kuna kituo cha binafsi pale. Wangepewa taratibu namna gani ya kuweza kupata matibabu na kuhudhuria kliniki mpaka siku ya kujifungua. Lakini wanakwenda kwenye vituo vya uchochoro na viongozi wanajua, hakuna hatua yoyote ambayo viongozi wanachukua mpaka wananchi wanakuja kupata madhara makubwa kama ambavyo tunashuhudia. Pia isitoshe, mimi nimeiona na imenitokea ile ile siku nilipofika, wananchi walisema katika hivyo zahanati bubu, mbona kuna watu wanapima mpaka malaria? Nyie mnatuambia, wao wanatuambia malaria hawaruhusiwi. Mimi nikasema hawaruhusiwi, kwa nini naenda? Wakasema nenda kwa mtu mmoja anaitwa Musa, duka lake liko Stara pale pale Iyumbu, anapima malaria. Mimi nikasema hapana, siamini, nataka nithibitishe. Nilikuwa na ndugu zangu, jamaa zangu, tukapandisha hadi sehemu moja inaitwa Stara, kitongoji cha Stara. Mimi nikajifanya kuumwa, kuona kwamba ni kweli huyu mtu anapimwa kwa kipimo cha malaria, anaruhusiwa kupima malaria, kwa sababu maduka ya madawa baridi hayaruhusiwi kupima malaria zaidi ya kutoa dawa muhimu, na dawa muhimu ni dawa baridi tu.
Nilipokwenda pale akaniambia unaumwa nini? Nikasema najisikia afya yangu sio nzuri, naomba unipime malaria. Kaenda ndani kakaa kama dakika 5 hivi. Akaja na kipimo akaniambia, kanichoma. Alivyonichoma akachukua damu yangu kidogo akaenda kuweka kwenye kifaa hichi. Kifaa hichi. Alipokwenda kuona katika hichi kifaa, baadaye akatuita kwa Musa, ni sehemu ya kitongoji kinaitwa Star. Akaniambia umekutwa na malaria, unapaswa kutumia dawa. Hiki ni kipimo cha HIV, hiki si cha malaria, hiki ni kipimo cha HIV. Na alifuta huku mwanzo kwa sababu iliandika HIV stroke 1 stroke 2. Yeye alifuta huku mwanzo kama sikuona, na alama yangu ilitokea kwenye sehemu ya control, yani negative. Lakini ilitokea sehemu ya control negative, akaniambia nina malaria kwamba ninunue dawa ya Malafin. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua, ilibidi ninunue dawa ya Malafin. Lakini nilifanya hiki kipimo niondoke nacho. Kwa hiyo alipoenda ndani kutafuta change, mimi nikaondoka na hichi kipimo. Ni kipimo cha HIV. Kuna tofauti kipimo cha HIV na malaria. Kipimo cha HIV ni hichi hapa. Kipimo cha malaria ni hiki huku chini. Hiki hapa. Ambacho chenyewe kina control line, kina test window hii hapa katikati, kina square hole for blood. Alafu mwisho kina round hole for buffer. Kwa nini niondoke? Ilibidi sasa mimi nijue kwamba swala hili ni kubwa. Kama unaweza ukampima mtu malaria katika kipimo cha HIV, ina maana kwamba ndio mtindo wao wa kupima wananchi ambaye anayekuja pale ili kujipatia fedha. Kwa mwananchi anakuja pale anajisikia vibaya, unampima, unamwambia ana malaria katika kipimo cha HIV, kumbe hana malaria, unampa dawa, akaenda kuzidiwa. Kwa hiyo kunaweza kutokea vifo ambavyo ni reportedly na unreportedly.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.